Kocha wa Chelsea ameingia katika utata mkubwa na pengine sasa huenda akaja kukabiliwa na adhabu kali. Hii ni mara baada ya chama cha soka katika taifa la Uingereza kumshitaki kocha wa Chelsea Thomas Tuchel kwa maoni yake kuhusiana na mwamuzi Anthony Taylor mara baada ya mechi yao waliocheza na Tottenham Hotspur, mchezo ambao ulichezwa Agosti 14 mwaka 2022. Tuchel inadaiwa kutofurahishwa na mwamuzi, ambapo mara baada ya mechi hiyo alinukuliwa akisema kuwa labda ingekuwa bora ikiwa Taylor hatakuwa mwamuzi wa mechi itakayohusisha Chelsea tena. Hiki alinukuliwa kikisema akionyesha kutoridhishwa kabisa na maamuzi ambayo aliyafanya Taylor. Hata hivyo, kocha huyo sasa ana muda wa hadi Agosti 25 mwaka 2022 kutoa majibu hasa kuhusiana na mashtaka hayo. Itakumbukwa katika mechi hiyo pia kulionekana tukio la mtiti, kwa maana ya kidogo zichapwe pale kati ya kocha huyu Tuchel pamoja na Antonio Conte wa Tottenham Hotspur mara baada ya mechi kuwa imekwisha, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wao kuwa wamekwenda kupeana mikono hivi kama kawaida baada ya mechi kuwa imekwisha. Lakini cha ajabu ambacho kilitokea, walionekana kama wameng'ang'aniana hivi, alafu wakaanza kufokeana, kugombezana mithili ya watu ambao wanataka kuzipiga kavukavu, kabla ya wachezaji pamoja na wasaidizi wao katika benchi la ufundi, kila mmoja katika timu yake kukimbia pale kwenda kuokoa hali ili tu wasije kuzichapa. Hivi sasa Thomas Tuchel atalazimika kujibu tuhuma za utovu wa nidhamu kuhusiana na matamshi yake kwa huyu mwamuzi wa pambano hilo Anthony Taylor, yeye akisema kwamba asije kuwachezesha tena katika mechi ambazo zinaihusisha klabu yake ya Chelsea.